Naomba Mheshimiwa Mama Suluhu tusaidie kupata haki yetu. Naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Mama Suluhu utusaidie kupata haki.
Tusaidie.
Mama Samia, watu wako wanatutesa.
Mama Samia, wasaidizi wako wanatutesa.
Mama Samia, wasaidizi wanatunyanyasa.
Mama Samia, wasaidizi wako wanatutesa.
Mama Samia, watu wako wanatunyanyasa.
Angalia mama zangu huku nyuma wanavyoteseka.
Mama Samia, watu wako wanatutesa.
Angalia mama zangu huku nyuma wanateseka.
Mama Samia, watu wako wanatutesa.
Kula waliomba kula tuliwapigia mara tatu tatu diwani na kumbeba Adinani Kondo.
Adinani Kitwana Kondo.
Adinani Kitwana Kondo tulimbeba na kumbeba, tulimpigia kula kwa kishindo, alafu anatusaliti. Naye alisema mimi sitomsaliti hata mtu mmoja. Alikuja kuvunja nyumba, pakukaa hatuna. Mimi mmoja wapo nimepelekwa kwenye karandinga mpaka nani Central. Na watoto wangu wajukuu zangu nilikuwa nalia namlilia hali na zai. Wakati huo nimekabidhiwa watoto wao, wamekuja kuvunja nyumba bila taarifa. Tunaambiwa afwe mtu afwe askari, mabomu yanatembea, mvua ananyesha, pa kukimbilia hakuna. Nimechukuliwa mimi turubai, nimewafunika watoto wangu. Kisa cha kuwaambia wajukuu zangu, je, nendeni kule kajihifadhini. Wamenichukua mimi na makofi juu. Naitwa Asha Salum, mkazi wa Jangwani Minazini. Wamenizalilisha vibaya sana. Nimeenda Central mimi peku peku. Na ikiwa mimi mjane mpaka sasa hivi nimekabidhiwa nyumba pale Magomeni, nyumba yenyewe ishalipwa. Sina hata mia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi hapa naitwa Christopher Sebastian Rugemalira, mwenyekiti wa hawa waathirika wa Jangwani Minazini, kata ya Upanga Magharibi, mtaa wa Charambe, eneo linaitwa Jangwani Minazini. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2017 sisi wakazi wa mtaa huu kuliitishwa mkutano wa kutambulisha mradi wa kuchakata maji taka. Kikao hicho kilisimamiwa na diwani wa kata ya Upanga Magharibi ndugu Adinani Kondo, na mwakilishi kutoka kwa mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Christina Kalekezi, na mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Renatus Manoga. Lengo la kikao hicho au agenda ya kikao hicho ilikuwa ni kutambulisha mradi wa kuchakata maji taka. Baada ya hapo tarehe 21 mwezi wa 8 mkurugenzi wa manispaa ya Ilala alikuja kutoa notice ya kwamba tuhame katika eneo hili ambalo litatumika kwa mradi wa kuchakata maji taka. Kwa hiyo notice hiyo ilikuwa ya wiki moja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuliosimama hapa unayetuona tumekaa hapa zaidi ya miaka 30. Leo tunapewa notice ya mwezi mmoja tuhame. Tulikuwa na nyumba zetu na watoto wetu walikuwa wanasoma na wengine ni wagonjwa, wengine ni wazee, lakini hilo hakulizingatia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika notisi hiyo alisema kama tutakataa kuondoka ndani ya wiki moja atatumia nguvu. Mheshimiwa Rais alitumia nguvu ya kutupiga kwa mabomu ambayo akishirikiana na jeshi la polisi na watu na wanamgambo kutoka halmashauri ya manispaa Ilala. Mheshimiwa Rais, katika utumiaji wa huo nguvu hatukuthubutu hata kuweza kutoa vitu vyetu. Vitu vyote vimeangamizwa, kuanzia magodoro, kuanzia sufuria na nguo zote. Na waliothubutu kwenda kuchukua vitu vyao walikamatwa na kupelekwa katika mahakama ya jiji na kutozwa shilingi 50,000, na shilingi 50,000 hawajapewa risiti. Na wale ambao walishindwa kutoa 50,000 walipelekwa mahakamani na walikaa rumande mwaka mzima bila kwa kesi ya kubambikiwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, baada ya hapo, baada ya kadhia zote hizo, baada ya tabu hizo zote, lakini kauli aliyoitoa mwakilishi wa mkuu wa wilaya Ambaye alikuwa anaitwa Christina Kaelekezi anasema baada ya kuvunjiwa haki zetu au fidia zetu tutazikuta kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi. Baada ya hapo tulikwenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akasema tuende kwa mkuu wa wilaya. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, anasema nenda kwa mkurugenzi. Baada ya hapo tukaenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaandika barua ya kupeleka kwa mkurugenzi ya kumtaka atushughulikie, lakini barua hiyo iliwekwa kapuni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya hapo tulienda tena kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatuambia hivi, subiri, wakianza kulipa watu wa mradi wa Benki ya Dunia na nyinyi mtalipwa. Baada ya ulipaji baada ya kuona wenzetu wanalipwa katika maeneo mengine, kwa mfano kata ya Mchikichini, kata ya Jangwani, kata ya Magomeni, sisi tulimfuata, tulikwenda kwa mbunge. Mbunge akatupeleka kwa hao watu ambao wanahusika na mradi. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Beatrice na Kanyenye. Wakaambia sisi hatulipi, nendeni kwa mkurugenzi. Tukarudi tena kwa mkurugenzi. Mkurugenzi alichojibu akasema mimi silipi kwa sababu mimi tukutane mahakamani. Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni dharau kubwa kwa wananchi wake, kwa wananchi, kwa sababu aliona sisi ni wanyonge, hatuna uwezo wa kulipa hela, hatuna uwezo wa kushindana mahakamani, ndio maana alitoa majibu rahisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliwafuata waandishi wa habari ili waweze kutoa msukumo. Waandishi wa habari walipomuuliza akasema achana na hao watu kwa sababu wameshalipwa, msihangaike nao. Waandishi wa habari wanasema kama walipwa, sisi tumekuja kama waandishi wa habari, utuonyeshe data kama wamelipwa, hilo ni kosa. Alichokifanya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala akazima simu na kutoa ushirikiano wowote kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, leo hii tunataka tukuambie, baada ya sisi tumeathirika miaka 7 na matokeo yake ni mabaya. Kwa tulikuwa na watoto wanasoma, walikatisha masomo, wengine wamechukua ujauzito wakiwa na umri mdogo miaka 13, kilichosababisha walikuwa homeless kwa muda mrefu. Kuna wazee unaowaona walikuwa ni wasichana wazuri, leo wanaonekana vikongwe kwa sababu ya mateso ya wasaidizi wako wanaotutesa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna imani na wewe sana, tunaomba tusaidie, maana hawa watendaji wako, hawa wasaidizi wako wanakuangusha, na sisi tunasema Mheshimiwa Rais, tunakuamini kwa 100% na tunaamini jambo hili utatushughulikia tuweze kulipwa kama wenzetu wa Mchikichini, kama wenzetu wa Jangwani, kama wenzetu wa Ananasifu, kama wenzetu wa Suna. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Hakuna mtu alijenga hapa. Nilijenga nyumba mimi wa kwanza kukaa hapa. Mimi kabila yangu ni Mngoni, mtu wa Songea, lakini nimekuja huku miaka mingi. Wakati yuko Rais Nyerere, mimi niko hapa. Lakini naona kuna dosari, sisi wenyewe tumekaa huku, hakuna lolote lenye tumefanya, kazi yetu ya kututimua tuondoke hapa. Wakaja kutubomolea majumba na kila kitu, wakatufukuza tukaondoka. Kama mimi nimeondoka nahangaika pa kukaa mimi hapa. Sasa naomba rais atusaidie tuishi kwa maono yake.
Kwa maono yake
Rais, tuko tabuni, maji yanaingia mpaka ndani, hakuna kwa kwenda.
Una miaka mingapi mama?
Mimi na miaka mingi mingi sana. Nimetoka nyumbani nimekuja hapa bado mdogo, nimefikia takadiri ndio wanajenga, kuna nyumba tatu tu za national. Na Nyerere ndio alikuja kutukabidhi sisi hapa. Tulikuwa alianzia kumpa ruhusa kukaa wa Makonde, wakaja kwetu wakasema, jamani, nyinyi mtakaa hapa lakini mtakuwa mnalima bustani, baadaye tutawaachieni hii sehemu. Sisi tulikubali. Tulikuwa watu sita, wengine wa Kinondoni na wengine wa hapa. Tulikuwa sita. Mimi ndio wa kwanza kukaa, nimekaa miaka 3 bila mtu yeyote.
hapa Jangwani, na mpaka leo bado niko hapa Jangwani kwa mateso. Nyumba yangu ilichomwa moto, sikutoa nguo zangu, sikutoa mpaka hela ya kula, wajukuu hawakwenda shule. Mimi nikabaki hapa kwa umaskini wangu, sikupanga nyumba ya mtu, sina uwezo wa kupanga nyumba ya mtu. Mpaka leo bado niko hapa Jangwani, natafunwa na matandu, natafunwa na mbu, natafunwa na majoka, niko hapa hapa Jangwani. Sawa?
Sasa mimi kitu ninachokiona baada ya kukabidhiwa ili bonde na mhasisi Rais Nyerere alisema mwenyewe kwamba jamaa atakaoshindwa kukaa, atakaoogopa maji ataondoka mwenyewe kwa hiari yake. Lakini hiari ya Tanzania na serikali ya leo imeniondoa kwa hiari yake. Sasa na mimi nilivyoona kwamba nimeguswa na mradi, haina haja niondoke. Kwa nini mradi haukunifidia? Na mradi mimi sikuanza leo, nimeanzia mradi wa Mtibwa Tuliani, mradi wa shamba la miwa. Walilipwa watu mpunga bado hawajapanda na wakaruhusiwa kupanda mpaka wamevuna, mpaka wakaondoka na hela yao iliyokuwa nzuri. Waliohama wamehama, waliokwenda kujenga kwingine wamekwenda kujenga. Sasa mradi ulionigusa mimi mpaka leo nakaa porini ni mradi gani usio na huruma na mimi Mtanzania? Mimi si Mkenya, mimi si Mganda, mimi nimezaliwa Tanzania na nazeekea hapa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.